Kuna video moja nimekutana nayo mtandaoni. Sijajua exactly ilikuwa ni kikao cha wazazi na walimu ama ni nini, lakini kama mzazi anashtaki walimu kwa kiongozi kwamba watoto wetu wanavyotoroka wanapewa adhabu na mwalimu anavyotoroka anapewa adhabu na nani? Kiukweli imenisikitisha kuona kwamba mzazi anaweza kulinganisha utoro wa mwalimu na utoro wa mwanafunzi. Yaani unawezaje kulinganisha kitu kama hicho? Kwa sababu madhara yake ni vitu viwili tofauti. Tuchukulie mfano, mwalimu ameingia darasani saa 2, amefundisha, ametoka, wanafunzi wameleta madaftari, amesaisha, tayari alikuwa ameshaandaa andalio la somo, alafu around saa 6 labda akatoka akaenda kwenye shughuli zake. Lakini mwanafunzi huyu yeye ana mwalimu anaingia saa 2 mpaka hiyo saa 8 na lakini katika walimu wote waliotoka hapo bado ukuta ana notes anatakiwa kuandika na bado anatakiwa kusoma kile alichokiandika. Sasa huyu mwalimu akitoka ameenda kwenye shughuli zake, huyu mwanafunzi akitoka hizo notes anamwandikia nani? Anasoma saa ngapi? Anajikumbushia hivyo vitu saa ngapi? Sasa ukiona mzazi anaongea hivyo inasikitisha, na unajiuliza kama nafikiria kama wanafunzi wenyewe walikuwepo hapo na wanasikiliza hivyo, unafikiri nini kinatokea? Yaani una maana mwanafunzi ukimpa adhabu kwa sababu ametoroka, kwamba walimu wenyewe wanatoroka, ndicho jibu atakalotoa. Na kwa bahati mbaya ninasikitika sana, ninasikitikaga sana kwa sababu wazazi wengi wanaofanya hivyo ni wazazi wa kina sisi wenye uwezo wa chini. Huwezi ukakuta wazazi waliopeleka watoto wao kwenye shule hizi za gharama wakafanya kitu kama hicho. Kiukweli kabisa, mi nimefundisha shule za serikali, hayo mambo yako huku. Mi juzi hapa nina mtoto ameingia form 1, amekuja ananiambia, "Mama, ukipata chini ya wastani sijui wa 50, walimu wote wanazunguka hapo wanakuchapa." Wala hata sikuwa najishughulisha hata na hao walimu hata kuwapigia wala nini. Lakini kutana na mazingira yetu haya ya kawaida. Hmm? Kiukweli wanasemaga aliyenacho anaongezewa na asiyenacho anapokonywa kabisa. Na mara nyingine haya mambo huwa yanapelekwa kisiasa sana. Unaweza ukakuta ni mzazi unashtaki hivyo na kiongozi akakusikiliza na hatua zikachukuliwa, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba utoro wa mwanafunzi impact yake ya madhara yake ni makubwa sana kuliko utoro wa mwalimu. Nasema hivyo sio kwamba natetea utoro wa walimu, ni kwamba hizi kazi zetu zinahitaji motisha. Na kiukweli kuna ni afisa elimu mmoja nilimpenda sana. Kuna kipindi wakati ninaanza kazi alikuwepo yule mama, Mungu amrehemu, amefariki. Alikuwa anasema kabisa, wakuu wa shule wapeni nafasi walimu, kama amefundisha kipindi chake, amefanya kazi zake, amemaliza, mwache atoke katafute kipato cha ziada. So tunapozungumzia utoro wa wanafunzi huwezi ukalinganisha na utoro wa walimu. Na nimepitia comment, naona watu wengi wamempongeza yule mzazi, unajifikiria ndo wazazi sisi ndo tunaelewa tunachokifanya kweli.